Tulipata taarifa kwenye vyombo vya habari kama mlivyosema, na tulikuwa na wakati mgumu kidogo. Tulipigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali, lakini especially viongozi mbalimbali wa Chadema wa mkoa huu wa Geita wamenipigia simu kuniuliza kwamba mbona hawana mpango huo na hawajaandamana na hawana mpango wa kuandamana, taarifa zinatoka wapi? Sisi tupuuzi taarifa, lakini hadi sasa kwa mkoa huu wa Geita hakuna viashiria vyote vya watu kuandamana, na tumeshirikiana na vyombo vingine vya usalama vya mkoa vingi, nao pengine nao watusaidie kama kuna dalili viashiria kama havipo. Sisi wito wetu ni mmoja tu kwamba wanaotaka kuandamana wafuate taratibu, wafuate taratibu za kisheria, watoe taarifa mapema kwetu masaa 48 kabla. Baada ya hapo sisi jeshi la polisi ambao tunalinda usalama tuna nafasi ya kufanya reaction, tuna nafasi ya kukubaliana nao au kutokubaliana nao kutokana na hali ambayo tutaiona sisi. Kwa hiyo kinyume cha hapo ni uvunjifu wa sheria na sheria itachukua mkondo wake. Tumeona watu wengi wa namna hiyo, tena viongozi wa vyama mbalimbali wamefungwa kwa kuandamana bila kufuata taratibu. Si swala kwamba kibali polisi, ni swala kutujulisha polisi. Mbona maandamano mengine sisi tunaruhusu mpaka barabara, mtapita barabara hii, hii barabara ina vibaka, piteni hapa, msiandamane Ijumaa, muandamane Jumamosi, na sisi polisi tutatoa ulinzi, lakini wakifuata zile taratibu ambazo zimekubalika kisheria. Sasa kusema maandamano sio kuna kikomo, nadhani walikuwa wanatania tu. Hakuna sheria inaruhusu mtu maandamano bila kikomo. Sasa wananchi tutafanya shughuli gani sasa? Nadhani sio sahihi na walikuwa wanajidanganya. Kwa mkoa wa Geita sasa ni shwari na hatuna viashiria vyote vya uvunjifu